Nataka kuomba wafuasi wa ODM, wale ambao wafuasi sugu sana wa ODM, msikubali kudanganywa ya kwamba Uhuru Kenyatta ndiye alifanya Raila Odinga hakuchaguliwa African Union kama mwenyekiti, ya kwamba hii ni siasa ya wabunge wa Luo Nyanza ambao wanasunguka nayo. Hii ni siasa kwa sababu wameshindwa jinsi watakuja kudanganya wapiga kura wao ya kwamba tumeanguka na hii ndio sababu ambayo imefanya tumeshindwa. So wanatafuta sababu. Mnafaa muende moja kwa moja uangalie mahali watu walikuwa wanasherehekea ni Nyeri. So kwa Nyeri mnajua ya kwamba mliondoa kijana yao ambaye ni Gachagua kwa ofisi, nyinyi kama wabunge wa ODM. So ndio maana watu wa Nyeri walikuwa na celebrate wakati Raila Odinga alikuwa ameshindwa. Na vile vile nataka kusema kwamba msichafue jina ya Uhuru Kenyatta. Msijaribu kutumia jina ya Uhuru Kenyatta na jina ya Wakikuyu ya kwamba walifanya. Sidhani kuna mahali Mkikuyu alikuwa anapiga kura. Kama kuna mtu alikuwa anapiga kura ni mtu mmoja ambaye ni rais wa Jamhuri wa Kenya ambaye ni William Samoei Arap Ruto. So sioni sababu ambayo baadhi ya watu kutoka Luo Nyanza wameanza kubrand jinamizi, jina mbaya kwa Uhuru Kenyatta kwamba Uhuru Kenyatta alisijui alikuwa ameandika barua msichague Raila Odinga, sijui mchague mtu ya Djibouti. Makosa yenu ni moja tu. Makosa yenu watu wa ODM, mnapenda kujivuna. Majivuno ndio mko nayo zaidi. So hii majivuno ndio inafanya nyinyi mnapotosa ama mnapoteza kila siku. Like governor wa Mombasa, mtu ambaye amekosa maadili, anaita vyombo za habari, anasema ya kwamba mimi naenda Addis Ababa na ninajua ya kwamba tunaenda kushinda. Kwani yeye ndiye alikuwa anaenda kupiga kura? So majivuno ya wafuasi na majivuno ya waizi na majivuno ya wale ambao wananyang'anya wafuasi yao haki zao na maendeleo zao ambao wanafaa kupelekwa masinani kwa wananchi wadogo, ndio wanapenda kujivuna kwa ODM. Hakuna jinsi utatuambia sasa nyinyi ndio mnajua zaidi. Delegation zaidi ya watu 500 wanaenda kufanya nini Addis Ababa? Mali ya umma, pesa zetu zimetumika vibaya. William Ruto naye ametumia zaidi ya 30 billion pesa ya Mkenya ambayo imekunywa maji imeenda. Iwapo Raila Odinga na William Ruto na wale wachache wanapenda Kenya hawangechukua zaidi ya 30 billion kutumika kwa mambo ya CFA. Hiyo ninarudia. Pili, ningependa kuambia wale ambao wanaamini Raila Odinga sana ya kwamba msitumike kuharibia jamii yenu kwa sababu maslahi yenu binafsi. Wakati mnaingiza wafuasi yenu na kabila yenu na jamii yenu ambao bado wanaamini na upusi yenu ya kwamba Uhuru Kenyatta ndiye alihusika ili Raila Odinga asishinde kule Addis Ababa, hizo ni siasa ya binafsi, siasa ya binafsi, siasa yenye haina faida kwa society, ni siasa ambayo ni ya umaskini. So ningependa kujulisha wale jamii yangu kutoka Luo Nyanza, tuache siasa ya kupiga siasa ya ujinga na tutoke katika kwenye siasa ya kutudanganywa ya kwamba ni ikifika mwisho wanaosongeza ile goal post, ikifika hapa wanasongeza goal post ili waendelee na uongo na kudanganya wapiga kura. Tutoke katika siasa kama hizo. Uhuru Kenyatta husiki, apigi kura kwa sababu kura ilikuwa ni inchi 49. So sijui mahali Uhuru Kenyatta alikuwa anawakilisha. Watu kama kina Ramaphosa ambao hawezi kuamini Kenya ndio watu ambao walikuwa wamepiga kura mahali wanataka. Na ni ngumu sana kuchaguliwa mgombeji ya Kenya kwa sababu ufisadi imekithiri taifa ya Kenya. Vile vile Mheshimiwa Prime Minister alipokuwa South Africa, kuna mwanahabari mmoja ambaye ni mwanadada aliuliza swali rahisi kwa Mheshimiwa Raila Odinga ya kwamba je, wewe unataka kukuwa mwenyekiti wa Afrika na kwako ama kwenu mahali unatoka watu wanatekwa nyara na ile serikali ambayo mwenyewe wao ndio wamekudhinisha ugombanie hii kiti ya African Union. Itakuwaje wakati unataka kupigania ama unataka kugombea na wakati kwako ama kwenu nyumbani watu wanatekwa nyara na wanauliwa? So wafuasi wa Raila Odinga wakajibu vitu za ujinga ya kwamba Raila Odinga sio president. So vitu kama hizo Ndio wale watu wa Waarabu wanaangalia kama huyu mtu kwao mahali anatoka, ndio kuna watoto wanatekwa nyara. Yeye mwenyewe anatembea na ule rais, badala aambie rais hii kitu ni mbaya, wao wanachukua kama mzaha. So hizo ndio vitu ambayo ilichangia Mheshimiwa Raila Odinga kuanguka. Abduction ambayo serikali ya Kenya Kwanza inafanya. So waache kuchafua jina Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hafanyi abduction. Watu wengi ambao nimesikia wakisema kwamba Gachagua ndiye anafanya abduction. People like, yani watu wengi sana kwa ODM. So ukisikiza upuzi na ujinga kama hizi, sidhani kama kuna zile nchi ambayo imejiendelea mbele kama South Africa, Algeria, Ghana, Egypt, Tunisia, Morocco. Sasa wapange laini kukuja kupigia Kenya kura, sidhani. Nchi kama Angola, sidhani. Kwa sababu gani? Wale ni zile ni nchi ambazo zimepiga hatua ya demokrasi, hatua ya maendeleo na hatua ya kutetea mwananchi, common man. So hizo ndio vitu ambayo imechangia Mheshimiwa Raila Odinga kuanguka. Sio mambo ya Uhuru Kenyatta kuandika barua. Kwa sababu hakuna jinsi utachaguliwa kama mwenyekiti Afrika wakati serikali yenu ambayo wewe mwenyewe umejiunga ndani wanateka Wakenya nyara na mwishowe wanapatikana kama wengi wao wameuliwa. So hizo ndio vitu imechangia Mheshimiwa Prime Minister kushindwa. Jambo la muhimu sana ambayo imechangia Mheshimiwa Prime Minister kung'anyang'anywa ni jambo kama hii. So Mheshimiwa Prime Minister anafaa kufahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto, kuna zile inji ya kuorodhesha watu kwa mambo ya ufisadi, ilimrodhesha Mheshimiwa Rais nambari 2 hapa dunia, ya kwamba kwa mambo ya uizi ya mali ya umma na mambo ya ufisadi. So kuna zile vitu mingi inaangaliwa. Je, Raila Odinga anatoka Kenya? Na ni nani ameleta Raila Odinga Kenya? Ni William Samoei Arap Ruto. Ule ni rais aliyeorodheshwa kama mfisadi nambari 2 dunia katika kwenye nchi ya 10,000 na kitu. So itakuwaje wale wakuchague watu kama Morocco, Egypt wakuchague wakati nchi ambao unatoka ndani, ambayo we mwenyewe wabunge wako umewatuma kule ndani wanafanya kazi na serikali hiyo? Inamaanisha yale ambayo serikali inafanya unafahamu na unajua. So hizo ndio vitu imechangia Mheshimiwa Prime Minister kuanguka. So mimi ningependa kuambia wale wananchi ambao wanataka mageuzi, anza kufunguka macho, ujue ya kwamba umetumika na baadhi ya watu katika kwenye ODM. Baadhi wao si watu wa ODM wote ni wabaya, lakini kuna baadhi ambao ni wabaya zaidi. Wakishindwa na maendeleo na ile kitu wanataka, wanasongeza ile post ya gold ili waendelee kudanganya wananchi na wafuasi wao wakati wao wanatajirika. So mimi ningependa kuambia wale wananchi kutoka Luo Nyanza, tuache siasa ya ujinga ambao viongozi wanatudanganya na maendeleo wanapeleka katika kwenye tumbo zao. Nataka kuambia hakuna mbunge wowote wa ODM aliyesafiri Addis Ababa ambaye ametumia pesa yake. Haipo. Pesa hizo, gharama zote, kukunywa, kulala, ilikuwa ni pesa zetu za wananchi kwa sababu binafsi, na hiyo ni demand. Najua kwamba wale demand ya kwamba wanastahili kupewa vitu kama hizo. So wakati wameanguka, wameanza kuleta jisababu, Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa amefanya, ameandika barua ili mwingine sijui sasa tumejua marafiki zetu. Kama kuna dui ya Mkenya ambaye anataka kusema ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Kwa sababu William Ruto hataki Wakenya wasome. William Ruto hataki Mkenya apate matibabu. Ameharibu sekta ya afya, akaharibu sekta ya elimu. So hatuna faida lolote ambayo tunalipata katika kwenye uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. So kama kuna wale ambao wajinga ambao wanajaribu kujidanganya, wanakula wanapewa pesa na serikali ya Kenya Kwanza, sasa wanafikiria kwamba watakuja kudanganya sisi wananchi ambao tunaumia. We cannot allow, na tutaruhusu wala tutakubalia wala tutaitikia jambo lolote na njama yote kuchagua Mheshimiwa Rais William Ruto. So wale sycophant wa ODM, wale wa ndani, wale wa bunge, tafadhali mfanye siasa ya kufaidi wananchi. Angalieni Kisii. Mheshimiwa Nyachae alipopewa nafasi ya uongozi alitumia vizuri hiyo nafasi ambayo Mheshimiwa John Mbadi ako nayo. Ndio nafasi Simon Nyachae alikuwa nayo. So nasi pia tuko hapo hapo ndani kwa mali ya Nyachae. Tutumie vizuri kufanya jamii yetu kutajirika. Tutumie hii nafasi vizuri kujenga Luo Nyanza. Tuwache kupewa nafasi na tunatumia ya kupiga watu. Tuache siasa kama hizo. Hizo siasa haitatujenga. Hizo ni siasa ambayo itatuletea umaskini, itatuletea magawanyiko, na itafika wakati Mheshimiwa Raila Odinga ataondoka kwa siasa, Mjaluo atabaki akihangaika hapa ulimwengu kwa sababu hana chochote.
Na ana numbers. So lazima tupige siasa ya kujenga wananchi. 2018 tulitumika kutuliza joto la kisiasa, mambo ikawa ikaenda hivyo. 2023 pia the same same, joto ya siasa ilipopandishwa na wanajenzi, the same same, sisi kama jamii ndio tumetumika kutuliza, lakini miradi yoyote hakuna siku yote Mheshimiwa Ruto amekamilisha ama ameanzisha akakamilisha. Lake Kanyabolo Kanyagwal ambayo ni mahali ambayo inafaa kufugwa zile mbegu ya samaki imekwama hadi wa leo 3 years tangu izinduliwe. So ni jambo hipi ama jambo gani mpya ambayo William Ruto anaweza kutufanyia sisi kama wana wakazi wa Luo Nyanza? Haipo, kwa sababu tuko na viongozi ambao ni sycophants, wanajali tumbo zao. So mi nataka kuambia Wakenya ya kwamba tusiruhusu siasa ya ubinafsi, siasa ya vita, siasa ya tumbo. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mchanganuzi.